Sababisha wazee wenu hawa wanakaa selo kolokoloni siku 3, sehemu ambapo hakuna sakafu, unakaa na vijana wengine ni wahuni, sehemu ambapo unapigwa na mbu muda wote, sehemu ambapo hata hewa ni ndogo, chumba kimoja cha futi 9 wanakaa watu 40, watu 65. Unaweza ukaimagine ukafikiri ni hali gani ambayo tulipitia kamati. Pakulala hamna. Mzee kama huyo anasimama kutokea asubuhi, kutokea jioni mpaka asubuhi amesimama hivi kama kumbikumbi. Lakini hali hii ililetwa na sisi miongoni mwetu. Mnafahamu kwamba kuna watu ambao wamepata changamoto ya kubomolewa nyumba zao, lakini michoro yote na mambo yote yamefanywa na ninyi wenyewe. Sasa lengo letu leo si tu kupeleka shutuma kwenu, lakini kuleta mrejesho wa kile ambacho pamoja na hali ngumu mliotusababishia tumefikia mwafaka upi. Lakini pia liwe kama fundisho la wakati wa baadaye. Liwe kama fundisho la wakati wa baadaye. Ninajua ni hali ya ubinadamu ndivyo ilivyo. Hata wakati wa utumwa waliokuwa wanawauza Waafrika wenzetu walikuwa ni Waafrika wenyewe. Wanasema bwana Msaki kanona ana nguvu, wanamchukua Mwarabu wanampeleka, wanapewa kioo. Sasa lakini kwenye mambo mazito kama haya yanahitaji umoja na ushirikiano. Mnapokwenda kupambana katika kudai haki yenu, hata kama mmeikosa lazima mkubaliane wote sasa mmeikosa. Na kama mnaipata lazima mkubaliane wote sasa tunaipata. Lakini si utashi wako binafsi kukaa nyumbani na kuona kwamba hichi bwana ngoja nifanye kama nafanya. Wengine wanatoka wanajificha, wanajificha ficha tu, wanaenda wanafanya mambo yao, wakirudi wanatung'onga. Sasa unajiuliza kwamba kama ni hivyo, kulikuwa kuna haja gani ya mimi kuwa sehemu ya kamati? Kulikuwa kuna haja gani ya kuchagua wazee kama hawa wawasemee na wakati nyinyi mnaweza kusema wenyewe? Kuna haja gani ya kupeleka wazee kama hawa sero? Nafuu basi mimi wazee kama hawa kuwapeleka kolokoloni kukaa siku 3 siku 4, kulikuwa kuna haja gani? Kwa hiyo iwe kama fundisho. Ndugu wananchi wenzangu, kama ambavyo nimekwisha kusema, tumefanya jitihada nyingi